Miradi ya umeme iliyozinduliwa nchini China imesaidia pakubwa katika kuimarisha usambazaji wa huduma za kawi kote nchini humo. Tazama kwenye makala yetu ya Ifahamu China.
Hiyo ni kituo cha kuzalisha umeme eneo la Binhai katika manispaa ya Tianjin kaskazini mwa China ambacho kinatumia teknolojia ya kisasa kuzalisha umeme kutoka kwa jua na maji yenye chumvi. Kituo hiki kilianza kutumika Jumamosi na umeme unaozalishwa hapa unatarajiwa kusambazwa kwa viwanda na kwenye maeneo ya makazi. Kikiwa na ukubwa wa takriban ekari 9,700, kituo hicho cha uzalishaji kawi kutoka kwa jua kina uwezo wa kuzalisha megawati 1,000. Kupitia kituo hiki angalau nyumba milioni 1.5 zitapata umeme kituo hicho kitakapounganishwa kwenye gridi ya kitaifa. Miradi mingine ya umeme ni pamoja na kituo cha kuzalisha umeme kwa kutumia upepo. Kituo hicho kilichokamilika siku 10 zilizopita kinaweza kuzalisha kilowati 500,000 za umeme kwa kutumia upepo. Awali kilikuwa kimezalisha kilowati milioni 200 za umeme kabla ya kuboreshwa. Na katika eneo la kaskazini magharibi mwa China, katika mkoa unaojiendesha wa Xinjiang, ujenzi wa kituo kingine cha kuzalisha umeme kwa kutumia jua na upepo kimekamilika. Kituo hicho kinaweza kuzalisha kilowati milioni 3.05 za umeme.
今年前5个月，我 国新能源装机新增7757 万千瓦，在新增 发电装机能 力的72%，新能源发电量同比增长26.2%，创 历史新高。
Katika miezi mitano ya kwanza ya mwaka, uwezo mpya wa kuzalisha nishati nchini uliongezeka kwa kilowati milioni 77.57, ikiwa ni asilimia 70.2 ya ongezeko la jumla la uwezo wa kuzalisha umeme. Pia katika kipindi hiki kiasi cha nishati mpya iliyozalishwa kilipanda kwa asilimia 26.2 na kufikia kiwango kipya cha juu.
Wakati huo huo, wataalamu wamekuwa wakivumbua mbinu nyingine za kidijitali za kuzalisha umeme ili kuongeza kiwango cha umeme unaozalishwa. Na mkoani Jiangsu mashariki mwa China kuna zaidi ya vinu 2700 kwenye mashamba 40 ambavyo vinaweza kuzalisha takriban megawati bilioni 1 za umeme kila mwaka. Kwa jumla, takwimu kutoka kwa Baraza la Umeme la China zinaonyesha kuwa umeme ambao umezalishwa nchini China umeongezeka kwa kilowati milioni 200 kwa mwaka huu.